Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Dee Media, karibu tena katika kipindi chetu pendwa cha afya yangu. Na leo katika kipindi hiki tutaongelea mada husiana na ugonjwa wa bawasiri, na kama kawaida utakuwa na mimi mtangazaji wako Fatma Kionda pamoja na Dr. Hatwabi kutoka katika AG Nutrition iliyoko Mwenge, Dar es Salaam. Karibu sana Dokta.
Asante, shukran sana.
Naam, kama ilivyoada, leo katika kipindi chetu cha afya yangu tutaongelea mada ya bawasiri. Kwa kuanza, unaweza kuelezea huu ugonjwa ni wa aina gani?
Asante, shukran. Tunapozungumzia ugonjwa wa bawasiri au jina jingine kitaalamu wanaita pile au hemorrhoid, huu ni ugonjwa unaotokana na mishipa ya damu iliyopo katika njia ya haja kubwa kuweza kuvimba na kupasuka na kusababisha kuota kwa kinyama katika sehemu ya njia ya haja kubwa. Aidha inaweza ikawa ni kwa ndani au inaweza ikawa ni nje. Huo ndo tunapozungumzia bawasiri tunamaanisha hivyo.
Na huu ugonjwa wa bawasiri unaweza kusababishwa na nini?
Ugonjwa wa bawasiri unasababishwa na mambo mengi, lakini katika sababu kuu ambazo tutaziangalia, tunaweza tukasema kwamba jambo la kwanza ni kuharisha kwa muda mrefu. Kama mtu amepata changamoto ya kuharisha kwa muda mrefu, inaweza kusababishia ile mishipa ya sehemu ya njia ya haja kubwa kuweza kupasuka na hivyo kusababisha kuonesha dalili za bawasiri. Sababu nyingine ni mtu kubeba vitu vizito, vitu vyenye uzito mkubwa kama wale ambao wanapiga gym, wale wako katika hatari ya kupata ugonjwa wa bawasiri. Na sababu nyingine ni kupata choo kigumu, constipation. Mtu anayepata choo kigumu tunajua kwamba anasukuma, ina maana vile akikisukuma kile choo anaweza akasababisha ile mishipa bawasiri, mishipa ya njia ya haja kubwa kuweza kupasuka. Lakini sababu nyingine ni kufanya ngono kinyume na maumbile, na sababu hii ndo ili tendo hili likakatazwa na kitaalamu, tatizo hili au tendo hili linaweza likasababisha matatizo mengine kiafya, miongoni mwa ni kuwepo kwa bawasiri. Sababu nyingine ni vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vinasababisha mtu kuweza kupata ugonjwa wa bawasiri, na kujifungua inaweza ikasababisha, kwa sababu mtu akijifungua ana push, na maana vile kupush katika kusukuma mtoto, mishipa inaweza ikapasuka na hivyo kusababisha kupata ugonjwa wa bawasiri. Kwa hiyo sababu ni nyingi sana, na mtu anaweza akapata ugonjwa wa bawasiri kwa sio lazima sababu zote. Sababu moja tu inaweza ikamsababishia, kama ni kukosa choo ama kujifungua au kuharisha au vidonda vya tumbo. Mtu akiwa na sababu hii inaweza ikamsababishia mwishoni kuweza kupata shida ya ugonjwa wa bawasiri.
Naam, Dr. Hatwabi, mtu anawezaje kugundua kwamba ana tatizo la bawasiri?
Anaweza kugundua kwamba ana tatizo la bawasiri kutokana na dalili. Dalili ya kwanza ambao, kwa sababu bawasiri inakuja hatua kwa hatua, na dalili ya kwanza ambayo mtu anaweza kuipata ni miwasho.
Miwasho sehemu.
Ya miwasho ya sehemu ya njia haja kubwa. Katika tundu la haja kubwa anaweza akapata miwasho mikali sana. Hii ni viashiria ambayo inaonyesha kwamba mtu ana tatizo, na wakati mwingine miwasho inatokana na minyoo ama inaweza ikatokana na bakteria au fungus, lakini sana katika tundu la haja kubwa, dalili ya kwanza inaonyesha kwamba mtu yupo hatarini kuweza kupata ugonjwa wa bawasiri ni miwasho. Dalili nyingine ni kupata maumivu makali wakati anapoenda kujisaidia, ya kama anachinjwa na kisu hivi, ile ni dalili ya bawasiri.
Haja kubwa. Je, ni haja zote au haja kubwa tu?
Ni haja kubwa. Na anafanya haja kubwa kwa sababu bawasiri inafanya katika sehemu ya njia, lile tundu la haja kubwa ile. Na bawasiri ikifanya pale ndio mtu anaweza akapata. Ndio tunasema huu ugonjwa huu unatokea katika tundu la haja kubwa, hautokei sehemu nyingine, aidha ni ndani au ni nje, kwa sababu kuna aina mbili za bawasiri. Kuna bawasiri ya ndani, hii inafanya ndani katika kuta zile, na kuna bawasiri ya nje ambayo inafanya katika ule mzunguko wa ile njia, mishipa ile inavimba na kusababisha mtu kufanya kama jipu au kufanya uvimbe ambao sio wa kawaida. Na dalili nyingine ni kutoka damu wakati anapoenda kujisaidia haja kubwa, anatoka damu. Tena hizi dalili, kwa sababu tulisema miwasho, kupata maumivu, kutoka damu, na hatua nyingine sasa ni kuweza kupata uvimbe, na huu uvimbe ukipasuka unaweza ukasababisha kidonda.
Dokta, hapo umesema kuna aina mbili za bawasiri, ukasema kuna bawasiri ya nje na ndani, si ndio? Sasa ni mtu anafahamu vipi kwamba ana daraja lipi la bawasiri?
Aina ya bawasiri mtu anaweza kafahamu kutokana na ishara.
Ishara.
Kuna tukiangalia kuna madaraja ya bawasiri ambayo haya ni manne. Sawa eh? Haya ni manne. Daraja la kwanza, ili mtu aweze kutambua kwamba ana bawasiri ya ndani au ya nje, kwanza tuangalie madaraja, ndio tutapata wepesi wa mtu kuweza kujua. Daraja la kwanza la bawasiri wanaita grade 1, mtu kutoka na damu wakati wa kwenda haja. Kile kinyesi kinapotoka kinafuatana na damu. Hiyo ni daraja la kwanza la ugonjwa wa bawasiri. Daraja la pili ni uvimbe kujitokeza nje ya njia ya haja kubwa wakati anaenda kujisaidia. Wakati wa choo kutoka, uvimbe unaweza ukaja na huu kurudi wenyewe. Daraja ya tatu ni mtu anapoenda kujisaidia haja kubwa, wakati choo kinatoka, uvimbe unatoka, lakini anaurejesha kwa kidole, kwa mikono tu anaweza akaurejesha ukarudi. Na daraja ya nne ni ugonjwa unapokuwa kwamba uvimbe unatoka, lakini kurudi ni vigumu kurudi hata kwa kutumia mikono. Kwa hiyo mtu anaweza akajua mimi bawasiri yangu iko katika daraja gani. Na hivyo tukipeleka sasa katika aina, tumesema kuna aina mbili, aina ya ndani nini bawasiri ya ndani na bawasiri ya nje. Bawasiri ya ndani, uvimbe huo unafanya ndani, unatoka nje, alafu kurudisha anaurejesha kwa kidole.
Kidogo.
Lakini bawasiri ya nje, uvimbe unafanya katika njia ya haja kubwa, na ule huwa haurudi, inakuwa ni kama jipu linakaa pale.
Haya, hapa tumeweza kuongelea madaraja na aina za bawasiri, sivyo?
Na
Okay. Na kwa nini watu hupata tatizo hili la bawasiri? Sababu?
watu hupata kwa sababu tulizieleza pale kwamba ni choo kigumu ndio vyanzo, na sasa hivi tatizo hili la mtu kukosa choo siku moja, siku mbili, siku tatu, anaona tatizo ni la kawaida.
Yaani hapo mtu anapokosa choo, yaani sababu inayomfanya yeye akose choo, sababu zinakuwa tofauti tofauti.
Sababu zipo tofauti tofauti. Lishe duni, ikiwa mtu anapenda kula vyakula chapati chapati hivi, vyakula vya mafuta ya vyakula vya ngano, mtu ikiwa anapenda kutumia masoda, mtu kama hanywi maji, hafanyi mazoezi, hajumuishi matunda katika mlo wake, mboga mboga, hizo zote ni sababu ambazo zinaweza kumsababishia mtu kuweza kupata tatizo la constipation, yaani kukosa choo au choo kigumu.
Za ngano.
Na tulisema kwamba mtu akipata choo kigumu, ile mishipa ambayo mishipa midogo midogo iliyopo katika njia ya haja kubwa, kwa sababu mfumo wa usagaji chakula unaanzia tumboni unamalizia katika poro, yaani katika tundu la haja kubwa. Kwa hiyo kama mtu hapati choo, wakati anasukuma choo kwa nguvu, ile mishipa anaiathiri. Hivyo akiathiri ile mishipa inavimba, inavimba, inajaa damu, mwisho wa siku inapasuka. Ikipasuka hapo ndio ugonjwa wa bawasiri umeanza.
Na ni yapi madhara ya mtu mwenye kupata huu ugonjwa wa bawasiri?
Madhara ya bawasiri ni mengi na ni makubwa. Miongoni mwa hayo ambayo nitataja kwa muktasari tu, tutasema kwamba mtu ambaye ana dalili za bawasiri na hajataka kujitibia mapema au ameona aibu kuongea kwa mtaalamu, kwa sababu wengine wanaficha, wanaona ni ugonjwa wa aibu kwenda kusema kwamba mimi nina bawasiri, basi ategemee kupata madhara haya yafuatayo. Dhara la kwanza ni upungufu wa damu, anaweza kupata ugonjwa wa upungufu wa damu unaitwa anemia, na hii damu kila kwa mara inapotea, kila mara kwa mara inapotea. Anaweza akapima kipindi hiki akaonekana ana 12, lakini wiki mbili tu ukamkuta mtu ana damu 5, 6, 7. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo mtu anaweza kulipata ni upungufu wa damu mwilini. Jambo jingine ni kupata kansa ya utumbo. Utumbo mpana, kwa sababu bawasiri ile njia inatumika ile kila siku. Kwa hiyo wakati inatumika kile kidonda, tulisema kwamba uvimbe ukipasuka anafanya kidonda, kile kidonda huwa hakiponi. Kwa hiyo kidonda kinakuwa kinakuwa kila siku, tukaenda mbele kidonda kinazidi kusogea, na hatimaye mtu huyo kuweza kujikuta anapata kansa ama saratani ya utumbo mpana au tunaita colon cancer. Dhara jingine ni mtu kuathirika kisaikolojia na kukosa raha, kwa sababu mtu wote akiwa ule ugonjwa anaweza akapata shida katika akili yake, ikawa muda wote mawazo, akawa ana wasiwasi, anaweza akajikuta yeye kama hana thamani, anaweza akaondosha performance, kujiamini, confidence inapotea. Na kwa mwanamme anaweza kukosa hamu ya tendo la ndoa, kwa sababu bawasiri inameza uume na inapoteza hisia. Kwa hiyo zile hisia za tendo la ndoa inakuwa kwake ni shida. Lakini wakati mwingine hata vile kushiriki tendo la ndoa kwake itakuwa ni shida, kwa sababu katika tendo la ndoa tunajua kwamba kwa wale watu ambao wameoa wanavyokwenda kidogo kidogo katika ile sex, wanapofikia hatua ya kutaka kutoa wazungu au tunasema ejaculation, kutoa zile sperm, wanatakiwa mtu abane makalio yake. Kwa hiyo mtu akiwa na huu ugonjwa ikamwathiri, ikawa hana hamu, hana raha na hapendi. Hata kama ana mke akiitwa na mkewe kwa ajili ya kwenda kumpa huduma yake hiyo, ataona kila siku atajitia sababu za hapa na pale, kwa sababu bawasiri miongoni mwa athari zake ni kumkosesha raha na kumnyima raha ya kufaulu au ya kuenda vizuri katika tendo la ndoa. Lakini madhara nyingine ni kinyesi kutoka bila sababu. Tunasema kwamba bawasiri inaathiri ile mishipa ya kolon, kwa sababu tunajua kwamba muundo Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu kamuumba kwamba ile njia haja kubwa na namna alivyoisuka ndio uzima wenyewe. Kwa hiyo ikilegea ile mishipa inaweza kusababisha mtu kuweza kutoka kinyesi bila ya kujijua, na wengi sana utakuta wanavaa Pampers, watu wazima tu, iwe ni wanaume wanawake, kwa sababu kinyesi kinaweza kikatoka bila yeye sababu.
Na hiyo ni nje ya kuharisha.
Naam, ni nje ya kuharisha. Inaweza tu ikatokea mtu amekaa ameenda hapo na hapo ameinua kitu kinyesi kinatoka bila yeye kujitambua, kwa sababu bawasiri inaathiri ule mfumo. Na ndio tukasema kule kwa watu ambao wanafanya homosexual, mapenzi ya jinsia moja hususan wanaume, sababu inaweza kuwapata pia hii kuweza kutoka na kinyesi bila yao kujitambua. Na madhara nyingine kwa wanawake kuweza kukosa ujauzito, kwa sababu inaondosha ile hamu ya mapenzi, inabadilisha homoni, kwa sababu vile mtu kuathirika kisaikolojia ndio sababu inayosababishia mtu kuweza kubadilika mfumo wake wa homoni. Mfumo wake wa homoni ukibadilika, na ndio sababu ya kusababishwa kwa matatizo mengine. Kwa hiyo kama bawasiri sio kwamba ni tatizo moja, ila bawasiri inajaribu kuzalisha matatizo mengine katika mfumo wa mwili wa mwanadamu na baadaye kumpa madhara ambayo asiyoyatarajia.
Naam daktari, hivi huu ugonjwa wa bawasiri unaweza kuambukizwa?
Hapana, ugonjwa wa bawasiri ni miongoni mwa magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Magonjwa ya kuambukiza ni yale ambayo yanatokana na virusi pamoja na bakteria, lakini bawasiri ni magonjwa tunasema yanatokana na mtindo wa maisha, lifestyle ya mtu. Kwa hiyo mtu anaweza kujikinga na mtu pia anaweza kujisababishia huu ugonjwa mwenyewe ikiwa hatazingatia mtindo wake wa maisha.
Vyakula.
Na ukiachana na kwa mwanamke yaani kukosa ujauzito, kuna madhara mengine ambayo mwanamke anaweza kuyapata kupitia huu ugonjwa wa bawasiri?
Ya mwanamke kushindwa kujifungua salama, kwa sababu itakuwa kila akipush inakuwa, wakati mwingine anaweza kama hatopata wataalamu wa afya kwa ajili ya kuweza kumpa huduma katika kujifungua, anaweza akapoteza maisha au anaweza akapoteza kiumbe ambacho anatarajia kitoe salama kikapoteza maisha, au anaweza akafanyiwa operation pia. Hayo ni miongoni mwa madhara ya bawasiri.
Naam.
Lakini sababu kuu au dhara kuu tunasema kwamba ni saratani ya utumbo mpana, na tunajua saratani ikianza inaanza kidogo kidogo. Kwa hiyo hata ikija ikiwa kubwa, mtu akija akifikia bawasiri katika daraja la 4, jua kwamba na saratani haiko mbali.
Na ni yapi matibabu ya bawasiri ili mtu aweze kuepukana na madhara yote hayo?
Matibabu ya bawasiri yanatibiwa kwa awamu. Kwa mimi huwa napenda kutoa ushauri kwa mgonjwa ambaye ana shida hii ya bawasiri.
Naam.
Katika matibabu yake ni lazima tuweze kuangalia chanzo ni kipi. Huyu mgonjwa ana bawasiri, ni sababu ipi ambayo imemsababishia kuweza kupata huu ugonjwa? Ni vidonda vya tumbo, ni kukosa choo, kuharisha, au kuna shida nyingine ambayo imemsababishia kuweza kupata bawasiri? Kama ni vidonda vya tumbo, basi tunamshauri kwanza apate dawa ambazo zitamsaidia kuweza kutibu ugonjwa wa vidonda vya tumbo, ambapo ndiyo njia rahisi ya kutibu bawasiri.
Kwa hiyo maana mnatoa matibabu ya bawasiri kutokana na sababu.
Naam, ya kutokana na sababu ama chanzo chake. Kama mgonjwa ule ana shida ya kukosa choo, tunamshauri lishe, atumie lishe nzuri kwa ajili ya kumsaidia yeye choo chake kiwe laini, kuweko vizuri, apate choo kwa muda mrefu, na hii itasababisha kwake kuweza kutibika kirahisi bawasiri. Au kama bawasiri yake inatokana na shida nyingine, basi tunamshauri, tunamtibu kisaikolojia na tunamtibu katika njia za kumpatia dawa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ule ugonjwa haujirudi. Na wagonjwa wengi huwa tunawapa mfumo au utaratibu wa kula ambao ni sahihi, ili uweze kuhakikisha kwamba unajitibu na unapata matibabu kwa 100% na unapata mafanikio kwa 100%, ni lazima uweze kufuata utaratibu wa kula. Ikiwa hufuati utaratibu wa kula, basi unaweza ukajitibia ugonjwa huu mwezi mmoja, baada yake ukarudi tena, ikawa wewe unapoteza pesa sana, alafu baadaye ukalalamika kwamba wanaotoa hizi tiba wengi ni matapeli, kwa sababu mnatumia dawa unapona, alafu unarudi. Kumbe tatizo sio dawa, tatizo ni wewe hujataka kubadilisha mfumo wako wa maisha. Utamkuta mtu yeye pombe kwake ni kama maji tu, soda ni kama maji, lakini utamkuta mambo mengine yeye machapati kwake ndo kama matunda, marosti, yani mavyakula mafuta kwake ndio kama tuseme supu supu. Kwa hiyo mtu huyo ni ngumu sana kupona bawasiri, ni ngumu sana kabisa, na atapoteza gharama kubwa sana, hawezi kupona kabisa. Kwa hiyo matibabu tunatibu kutokana na chanzo, lakini pia tunampa utaratibu mzuri wa kuweza kula, lakini tunambadilishia lifestyle yake iendane kwa mujibu wa tatizo lake ili aweze kupata matokeo kwa wepesi.
Khattabi, shukrani sana kwa elimu hii. Natumai watazamaji watakuwa wameelimika zaidi na wamepata mafunzo mengi kupitia elimu ulioitoa juu sana na ugonjwa wa bawasiri. Je, mtazamaji akitaka kupata madini haya mengi mengi anakupataje?
Anaweza kuwasiliana nami moja kwa moja kupitia namba zangu za simu ambazo ni 0776 85 38 55. Anaweza kunitafuta na kunipigia simu moja kwa moja au kwa njia ya WhatsApp na tukamwelekeza namna gani ya kuweza kufanya, au anaweza akafika katika ofisi zetu. Ikiwa hatakutana na mimi, anaweza kukutana na wenzangu Mwenge, Lakini zaidi awasiliane na mimi, alafu tena nitampa maelekezo.